Kweli imefanya kazi kubwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatoa pongezi kubwa kwenu kwa kuweza kufikia ndoto zenu. Hongereni sana washindi wanagenzi. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi mwenyewe ambaye niko hapa leo mwenyewe nimeshuhudia kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ufumbuzi mkubwa kabisa wa changamoto ya ukosefu wa ajira, na leo hii wametengenezwa vijana wanaojiajiri wao wenyewe na wanakwenda kuajiri. Nitafikisha salamu. Hongereni sana. Hongereni sana. Kwa kweli mafunzo haya navyoyaona na nilivyoyaona nilipofika tu hapa na kutembelea, nimeona kwamba imetengeneza mioyo ya uwajibikaji kwa ujasiriamali, na hii imeonyesha wazi kabisa jinsi ambavyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kutengeneza ajira. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Hivyo nawapongeza sana VETA, KOICA na wadau wengine wote IMA na TGT kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kutekeleza maelekezo yake ya kutengeneza ajira kwa vijana, akina mama na watu wote wa Tanzania. Na hawa leo ni ishara tu kubwa kwamba kazi hii inaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabibi na mabwana, kazi inayofanywa na VETA ya kuandaa nguvu kazi yenye ujuzi inaenda kabisa na dira ya taifa na mipango ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa dhati kabisa nawapongeza VETA kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuwajengea uwezo vijana hasa katika stadi za maisha ya ufundi na ujasiriamali. Nimeangalia vifaa vya kazi mlivyowapa, kwa kweli ni vizuri na ni muhimu sana kuwawezesha vijana kujiajiri na hata kuajiri wenzao. Hongereni sana jamani. Naomba nikiri hata mimi mwenyewe nimejionea, na nitamwambia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa RC, haujauziwa mbuzi kwenye gunia. Vifaa vilikuwepo, nimeviona mwenyewe, nimevishika na nimeona vijana wanavijua kabisa kwa majina ya kitaalamu, hata vijana wenyewe wameiva. Hongereni sana jamani. Hongera sana ndugu yangu Anton, kazi yako ni njema na ni nzuri sana. Naomba niwaambie watu wa KOICA, mmewekeza sehemu ambayo udongo wenye mbolea na mazao haya yatakuwa na atasaidia soko la Tanzania kuanzia Dodoma na maeneo mengine mbalimbali. Hongereni sana. Nafahamu kwamba mmekuwa mkiwashirikisha wadau wengine kujumuika kutoa ujuzi na uzoefu wenu mkubwa kwa kufanya mafunzo ya uandaaji na usimamizi wa miradi ya kuendeleza ujasiriamali ikiwemo uendeshaji wa viatamizi. Kwa njia ya kipekee, napenda kutoa shukrani kwa serikali ya watu wa Korea kupitia shirika la kimataifa la maendeleo Korea KOICA, ambayo ndio imefadhili programu hii ya ujasiriamali na kutoa tuzo za mtaji mbegu. Kwa zana nzuri nilizoziona hapa, nina matumaini yangu kusikia kwamba muhisani wetu huyu KOICA anaendelea kufadhili programu hii kwa awamu nyingine na nyingine, kwa kuwa matokeo yake yanaashiria kuwa yenye tija na endelevu. Tuwapigie makofi KOICA.
Kubwa ya mradi huu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuhakikisha kwamba kunakuwepo na swala zima la employment and skills for development in Tanzania. Sasa katika kutekeleza hilo, kuhakikisha kwamba watu wanapata ujuzi, watu wanajiajiri na kuajiriwa katika nchi yetu, kulikuwepo na huu mradi ambao nia ilikuwa ni kutaka kuwawezesha wananchi, kuwawezesha vijana kuweza kupata ujuzi ambao mwisho wa siku utawapelekea kwenda sasa kuweza kushiriki aidha kujiajiri au kuajiriwa katika nyanja mbalimbali ambazo zitawapelekea kuweza na wenyewe kuweza kujiingizia kipato au kuweza kupata ajira rasmi zitakazowezesha kuingiza kipato chao binafsi, lakini mwisho wa siku wanapoingiza vipato basi wanaenda kulipa kodi na kuongeza vipato katika nchi yetu. Na katika kutekeleza huu mradi tulikuwa na tunatekeleza pamoja na GIZ ambao wao waliweza pia kusimamia utekelezaji wa huu mradi kupitia KOICA, ambayo KOICA yeye ndo alikuwa mfadhili mkuu wa mradi huu. Na kwetu sisi VETA mradi huu tumeutekeleza kwa kutoa mafunzo kwa vijana hawa ambao unawaona wameshiriki hapa leo, lakini na vijana wengine zaidi ya 4,000 ambao wamepewa mafunzo, na mafunzo hayo walipewa katika maeneo tofauti ya maeneo ya plumbing, ambao plumbing wamefundishwa domestic pamoja na industrial, pamoja na eneo la welding, pamoja na eneo pia la mechatronics ambalo tunaenda kulifanya katika chuo chetu kilichopo Kipawa, Dar es Salaam, lakini pia na kufundishwa pia masuala mazima ya ujasiriamali.
Hapo katika ile eneo la jasiriamali ndilo pia kulikuwepo sasa na swala zima sasa la mashindano haya ya mtaji mbegu ambayo sasa waliambiwa waweze kushiriki, na katika kushiriki kwao waliweza kupatikana washindi ambao waliweza kushindanishwa katika miradi mbalimbali, na hata leo ambao tuko nao hapa ni wale wameshinda katika miradi mbalimbali, na mwisho wa siku sasa wameweza kupatiwa vifaa ambavyo sasa hiyo ndo tunaita mtaji mbegu.
Tunayo furaha kubwa kukutaarifu kuwa katika awamu hii ya kwanza ya program tumetoa mtaji mbegu kwa biashara 40 ambazo zina vijana wapatao 119 zilizoshinda kwa thamani ya dola za Kimarekani 50,000, ambapo tukiweka katika thamani ya shilingi za Kitanzania ni milioni 122,500,000. Fedha hizi zimetolewa na Shirika la Maendeleo la Kimataifa la watu wa Korea, KOICA. Jamani, tuwapigie makofi kama